Katika kaunti ya Busia ameripotiwa kushambuliwa na funza, huku idadi kubwa ikionekana kuwa watoto na wazee. Na kama anavyoarifu Wad Kasim, afisi ya afya katika kaunti hiyo imeanza kutoa uhamasisho kwa wakazi kuwawezesha kukabiliana na funza hao.
The patient to many other things. So tunaona hizi.
Wakazi wa kaunti ya Busia wametoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kuwaokoa kutokana na funza eneo hilo, huku maeneo bunge ya Teso Kusini na Butula yakionekana kutosazwa kutokana na hali ya uchochole na mazingira machafu yanayoshuhudiwa maeneo hayo.
Jiggers are an issue of partly poverty. And I think it's a good thing as a government to come together. We also improve the communities, the situation that we are living in, in the families, because like we have seen in this forum, there's one particular family that has presented itself. It has actually been affected, the whole family.
Serikali ya kaunti hiyo kupitia mkurugenzi mkuu wa afya Jonathan Ino ameweka wazi kuwa serikali ya kaunti hiyo itatenga bajeti itakayotumika kwa matibabu ya wale walioathirika.
Ukiangalia kimakini zaidi, hili ni shida ile inaletwa kwa kutozingatia maneno ya usafi, na hii ni ile usafi ile inaitwa household hygiene. Sisi kama serikali tumeweka pesa kiasi fulani kwa bajeti yetu na tumeidentify zile areas zote zenye ziko affected. Tutakuja kufanya procurement ya zile madawa ya kufanya fumigation, kuspray kwa manyumba ili tupate kupeana wa community health volunteers so that wapate kuvisit those households. Ile jambo la kwanza ni kutibu wale wote wenye wamepata hizo jiggers.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Ahadi Kenya Stanley Kamau kwa upande wake amesema kuwa shirika hilo litatoa hamasisho kwa jamii kuhusu funza hao na jinsi ya kukabiliana nao.
So what we are asking everybody is that for us to be able to fully eradicate jiggers, we need to empower these communities. And empowerment does not only mean by creating livelihoods or creating economic empowerment projects. It means that we also need to empower them with information. We need to empower them with the basic needs, and we need to empower them with the know-how on how to be able to eradicate jiggers.
Tayari serikali imezindua mbinu mpya kuangamiza funza, huku Wakenya wakitarajiwa kupata hamasisho kuhusu swala hilo ili kuwasaidia kukabiliana na funza vilivyo. Kasim Wanjiru, TV47.